Namshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo tumeipata kwa ajili ya mchungaji wetu kutoka Dar es Salaam. Kusema ukweli, hii injili wameichakachua sana. Miaka ya nyuma tulianza nayo, lakini mwishowe ikawa imepotea. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya uamsho, kwa sababu wametupiga sana mzee. Kama ni kupigwa, tumepigwa sana. Ndio maana imeonekana ni mpya, lakini kipindi tunaanza ile 82 tukiwa na wakina mzee Kazimoto, tukiwa na wakina Johakimu, kazi ilikuwa ni hiyo, injili ilikuwa ni hiyo hiyo, yaani injili yenyewe. Sasa wakaichakachua, sasa wameichakachua, ndio maana inaonekana ni mpya kwa watu, lakini injili ilikuwa ni hiyo hiyo, ndio tulipokea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu pamoja na jopo lake ambao wametoka Dar es Salaam kuleta ujumbe wa uamsho. Mungu awabariki sana, na ninawakaribisha pale Kibaoni. Mimi nimeshaamua kujiunga na nyie. Karibuni sana. Hapa nilipo nimepigwa, nimenyang'anywa kanisa, sipika. Nimeshapigwa hapa, yani mimi ni majeruhi, ni nyata aliyejeruhiwa. Mnaponiona hapa nimepigwa. Nilikuwa na kanisa la watu zaidi ya 80, wameninyang'anya. Kisa eti nimekoswa kwenye kikao wakati nilikuwa naumwa. Kukoswa kwenye kikao tu eti nimekiuka. Wale mabosi sasa. Tumeshapigwa sana. Kwa hiyo nawaomba muilete hii injili kwetu pale. Tuna watu wengi, ni mji mkubwa. Mtuletee injili. Tunawaomba na tunazidi kuwaombea, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Ruben Richard, Muha aliyeokoka, mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Mungu awabariki. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana nawasalimia kwa jina la Yesu. Wote ambao mmejaliwa kuisikia semina hii, basi niseme kwamba wewe tayari umekwisha kuupata uamsho. Yawezekana makando kando ya injili ambayo tayari yalikuwa imeshaingia, naamini kama wewe ulikuwa na masikio yanayosikia na kutunza, naamini kwamba yale makando kando sio ya kwako tena. Badala yake utapata kulihubiri neno la Bwana na watu watapata kuokolewa na watu watapata kwenda mbinguni. Kwa semina hii naamini kwamba watu tumesafishika katika kuhubiri kwetu, tutajawa na nguvu mpya na kasi ambayo sio ya kawaida. Na watu naamini ya kwamba kwa maana tutakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, aminini ya kwamba watu wengi watapata kuokolewa. Basi twende tukiwa na ujasiri mwingi tukalihubiri neno la Bwana na Mungu atatubariki. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Petro Matata toka Muleba, sehemu ya Kiamyorwa, njia panda ya kwenda Biharamulo na Dar es Salaam na Chato. Mimi binafsi nashukuru sana kwa mafundisho haya mazuri, ila namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaleta nyinyi. Kwa kweli ni msaada mkubwa. Pia namshukuru rafiki yangu ambaye ni mchungaji nani, mchungaji nani Evarista. Evarista kwa kweli huwa ananikumbuka sana. Baada ya kunijulisha habari hizi nikasema nakuja, nami nikawajulisha rafiki zangu hawa ambao tumekuja wote. Na sisi baada ya kusikia hii semina ambayo tumeipata, mafundisho mazuri tuliyopata, tumesema alipotuita Evarista kutuuliza kwamba mmeonaje hii mambo, tukasema sisi tuko tayari kujiunga na nyinyi. Kwa hiyo tangu leo sisi nyinyi wenzetu tunawakaribisha mje pale mfanye mambo tena mumwage ya namna hii, tuwakusanye watu wengine wakapate msaada kama huu, na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyelitimiza hili, kwa sababu tumeliombea mara nyingi. Mimi nimeamini mwaka 89. Nilipokea mafundisho mazuri ya utakatifu kanisani, ya utakatifu masaa 24.
Yaani wewe mshirika au mchungaji ni barua. Lakini katika hali ya kwenda muda mrefu, watu wakaingiliwa roho ya Yuda, wachungaji wakaingiliwa roho ya pesa, wakachia kukemea dhambi. Mwaka 2014 nimekuwa mwinjilisti kwa mfumo wa kanisa letu, wachungaji wa tawi naitwa wainjilisti, nikiwa Kimwani. Nimehoji hili swali. Tulikuwa tunakemea dhambi, mavazi haya ya aibu kanisani. Leo hii tunasema mwanamke tumpambe, tusimkemee. Ina maana tuna Yesu mpya. Walinifukuza kwenye kikao cha wachungaji kwa sababu nimetaka kupindua meza. Nikaenda Karagwe 2020 nikafungua kanisa la Aaron Pentecost. Katika hali ya kufundisha watu, wachungaji wa pale walienda kwenye serikali wakaonga hela, wakaniita na kunikamata kwamba sina vitambulisho vya kusoma. Kanisa ni kanisa nilikabidhi kwenye kanisa moja inaitwa MMPT, nikalikabidhi kule. Nikaja kusoma hapa Bukoba Kibuye kwenye chuo cha Wakorea. Lakini mchungaji nilimwacha naye ana imani kama mimi, walimpiga kumlazimisha kanisa walivunje, kwamba anapotosha na kumfukuza, alikuwa ametokea Sengerema. Lakini tukakaa magotini tukamuomba Mungu. Mimi nilikuwa muasirika, nafikiri kama Elia kwamba nimebakia pekee yangu. Lakini Mungu jalia, kwa njia ya mtandao tukamuona Pastor Obedi. Mimi nafikiri nimekuwa mtu wa kwanza, nikawashirikisha na Wakaragwe, mpaka sasa wamemsubiria. Tukaanza kuongea, akaanza kutujenga, tukaanza kuomba Mungu. Siku moja ndo hii amemleta. Roho yangu imepona, nafikiri na roho za wengine zimepona. Lakini nataka niseme neno moja. Yesu amesema hakuja kuleta amani, bali upanga, kuwafitinisha baba na mzazi. Tunakokwenda kutumika, tuombe sana, maana kuna vita, lakini tusikate tamaa. Yesu aliyemleta, aliyefungua uamsho huu ataendelea kuilinda, maana ni kazi yake. Na Mungu atubariki na tusikate tamaa. Mungu akubariki sana mchungaji. Karibu tena Bukoba, twende na sehemu zingine tukachape kazi. Bwana Yesu na awabariki sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Mchungaji Jason Josia kutoka pale Kimwani. Moja kwa moja mimi ningie kwenye mada ambayo ilikuwa tumekaa hapa kwa siku tatu. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu sana jinsi mchungaji wetu, askofu wetu, jinsi alivyotufundisha. Kwa kweli ni jambo la kipekee sana. Mimi mara ya kwanza naokoka katika huduma hii, yani nilimshangaa mchungaji, hivi wewe mchungaji, huduma hii utaiendeshaje? Maana naangalia makanisa yote yanaenda katika udunia, sasa utaiendeshaje? Kumbe Mungu ana kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu amewachagua watu toka zamani, wapo wanampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hili limekuja kuzizirisha. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu ambao tunaenda kujifunza. Yaani mimi hapa ni sawasawa alikuwa anapiga msasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi alikuwa anaendelea kupiga msasa, maana mimi huduma hii ndo niliyofungua. Bwana Yesu apewe sifa. Tulifungua kipindi mchungaji anafungua, yani tulianza injili hii injili ya ngumu kumeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumekutana tena mchungaji ambaye ana injili ya ngumu kumeza. Hii ni njia ya ngumu kumeza hii injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hili ambalo tumejifunza kwa kweli, na hakika kila mmoja anaenda kuwa balozi mahali anapoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama asipokuwa balozi, basi atakutana mwenye neno kama mchungaji alivyokuwa anatufundisha. Kwa kweli mimi mchungaji askofu wetu Obedi, ubarikiwe sana kututembelea, kutufundisha. Kwa kweli na hakika kila mmoja amebarikiwa juu ya hili. Mbarikiwe sana na Bwana awatie nguvu na Bwana awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nasimama kumshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema, pia Mungu ni mwaminifu. Maana Bwana ametutendea mambo makubwa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyeweza kutufundisha. Namshukuru Mungu maana mtumishi wa Mungu ametufundisha mambo makubwa ambao tulikuwa hatuyajui kuhusu wanawake kujipamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuwa mwaminifu, ametusaidia, ametuponya nafsi zetu, maana yamkini tungepotea. Mungu ni mwaminifu, maana Mungu yeye anatupenda wanawake. Ametufundisha mambo mengi ambayo tumejifunza. Tumejifunza mambo mengi, mambo ya mapambo. Tulikuwa tunajua mambo ya mapambo ni mazuri. Wanawake tunajipamba bila shida. Wanawake tunajipamba maana tunafundishwa kwamba Mungu anaangalia mioyo.
Haangalii mili. Kwa hiyo mili tulikuwa tunapamba jinsi mtu anavyotaka. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyeweza kumleta huku. Tumejifunza mambo mengi, mambo yamekuwa mazuri kwa kweli, tumejifunza mambo mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe sana kwa ajili ya hayo. Barikiwe sana.
Kumsikia Petro akihubiri, Biblia inaniambia ya kwamba wakamwambia Petro, tufanyeje? Petro aliwaambia tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Tendo ambalo nienda kufata kabla ya ubatizo, lazima pawepo na toba. Lazima pawepo na nini? Toba. Ina maana tunapotubu, tukimaliza kutubu ndio tunaingia katika jambo la ubatizo. Tunaona alichoanza nacho Petro kuzungumza ni tubu. Tubu, alafu baada ya kutubu kila mmoja akabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kitakachofuata ni ule ubatizo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa uko hapa uliwahi kufanya kosa fulani, pengine uliwahi kwenda nje ya ndoa yako, lakini mume wako hajui, ni majira ya kutubu. Kuna watu ambao waliwahi kushiriki mapenzi na wanyama, wakati wa kutubu. Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo uliwahi kuifanya katika maisha yako, kila ukiikumbuka unasikia bado kuna hukumu ya ndani ya kweli, basi ni wakati wa toba ili kumwambia Bwana akurehemu na akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.